Nafikiri kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, pili vijana, timu zote mbili wamejitahidi, imekuwa mechi ngumu. Nikijaribu, nilisema hapo awali kuwa mfamaji ukamata maji, na ndio naona kila mpira mwenzangu alikuwa anajaribu kumtafuta na kujaribu kutupanish naye, na ndio nasema kuwa nashukuru wachezaji, maana yake umekuwa mchezo mgumu, mchezo mgumu mno, na ukiangalia timu zote mbili zilikuwa zote zinajaribu kupata pointi tatu ziruke. So mimi kwangu nitazidi bado, maanake nasema ni mchezo wangu wa kwanza ugenini, nasema bado nitapush, maanake kuna some areas bado kuna wiki mbili na timu, so bado kuna vijana bado naangalia, naona kuna wengine wa majeraha, wengine wamekuja kuchelewa, so bado ninajaribu kufanya mawili matatu nione kama timu itashikana. Naona ni mipango na nasema wiki mbili hizi nimetaka kuangalia picha, na ukiangalia nimekuja na wachezaji kama 24. Yaani ile nipate kila mmoja niweze kumtumia kuangalia anacheza vipi huyu, unaona mzoefu pande gani, unaona. Ndio nikifanya changes zangu lazima nishurutishe benchi langu tuweze kuona nani yule atasaidia mali gani, unaona. So ndio unaona nimejaribu kama kuna wachezaji wawili wametoka kwa injuries kubwa, na nashukuru ameingia kipindi cha pili, amecheza vizuri, unaona. Na mwingine ameingia kipindi cha pili alikuwa amepoteza mamake, amekuja kipindi cha pili pia naweza sema kuwa ndio naanza kuwasoma wachezaji wangu, na bila shaka najua na ule utulivu wanao, bila shaka tutatoka kwa hiyo sehemu tu. Naona siwezi kuwa ni kisingizio hicho, maanake ni mpira na wamecheza kwa mvua, tumecheza kwa mvua. So siwezi sema kuwa ati mvua imenyesha ndio nilishindwa kufunga ama ni no. Nasema ni Mwenyezi Mungu apanga mvua itanyesha, na watu wote wamecheza kwa mvua. Kuna wengine wachezaji wa hewa, wengine wachezaji kwa hewa. Mbeya City timu nzuri. Nilisema hapo awali kuwa timu nzuri, wana mwalimu mzuri. So ni ile naweza sema bado wasukume, ni ile naweza kuwapatia wasukume bado, manake bado kuna dirisha inaonekana kuna uwezekano wa kupata pointi hapa nyumbani.